Akawa ametoweka kaka yangu na akapotea, kwa sababu ni mjini, akapotelea mjini. Wakaanza kumtafuta pale, wametafuta wametafuta wametafuta, hakuna. Baadaye sasa mimi nikawa nimewapigia simu kwamba tayari mimi nimeshaanza safari ya kuja huko Shinyanga. Basi wakanieleza sasa kwamba huku kaka yako tayari ameshapotea. Basi nikasema kwamba nakuja, haina shida. Nikasafiri. Basi nilipofika pale nikamuulizia, akanieleza ametoroka, amekimbia, ameenda. Sasa sielewi kwamba yuko wapi, wala sielewi kwamba sasa yuko katika hali gani. Basi mimi aliponieleza yale maneno, nikampigia bosi wake wa pale Vodacom shop. Tukajaribu kuzungumza naye, akasema kwamba kule bado hajafika. Tukawa tumeambizana na huyo bosi wake kwamba basi tuanze kufanya tu utafiti ili tuweze kumpata. Basi yeye bosi wake naye akatuma taarifa kwa marafiki zake na kaka yangu, na mimi nikatuma taarifa kwa watu ambao ninaowatambua, na tukaendelea na harakati ya kuanza kumtafuta bwana mkubwa. Tukakutana na baba mmoja, tukamuulizia. Tulipomuulizia akasema kwamba kwa kweli yule kijana tulimuona alikuwa amevua shati na pia alikuwa peku, na shati alikuwa ameliweka mabegani, alikuwa anaelekea Ngokolo na alikuwa kwenye roundabout. Sawa. Basi tukaachana naye yule baba, tukaendelea kufanya utafiti, tukaendelea kufanya utafiti. Kwenye mida ya jioni akanipigia bosi wake simu, akaniambia kwamba kaka yako tumempata na tumempatia Ngokolo, alikuwa kule amekaa na watu, na wale watu wakatupigia sisi simu kwamba huyu mtu wenu mbona yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Basi walipotupa zile taarifa, basi ikabidi sasa tumfate. Basi tulipomfata sasa hivi tumemleta hapa, yuko hapa na tunaye. Basi wewe cha kufanya, tangulia kwa mjomba wako. Sasa hivi wanambeba kwenye pikipiki watu wawili wanakuja naye kule. Kumwangalia kweli kaka yangu, nikaona hali yake sio nzuri. Kwanza maneno yani ni mchanganyiko ambayo hayaeleweki. Baadaye basi kaka yangu akawa amenishikilia mkono, kuniachia ikawa ni shida. Yani nikawa nahisi kwamba sasa ni kama vile nimekuwa kinga yake ya kuweza kumuokoa. Nikaona kwamba hapa nianze kumuimbisha nyimbo za dini, nyimbo za kiroho, nyimbo za kumtukuza Mungu. Basi nikaanza kuwa namkalilisha maneno hayo, yeye akitaka kuleta maneno ambayo hayaendani, namwambia yaache hayo, tuimbe wimbo huu. Hatimaye nikapata ujasiri wa kumwambia kwamba ebu kile ambacho ulichonacho mfukoni mwako, kama kweli umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba uvitoe. Kaka yangu alisimama, akaweka mkono mfukoni, akatoa akiwa na madawa mengi sana ambayo yalikuwa yamefungwa fungwa, mara lambo nyeusi, mara nyekundu, mara ya hivi. Yani alikuwa na madawa mengi sana ambayo alikuwa nayo, akayaweka pale. Alipoyaweka pale, nikaendelea kumshuhudia, nikaendelea kumshuhudia. Lakini bado Roho Mtakatifu akaendelea kunishuhudia kwamba bado hajatoa sawa sawa. Ebu tena mkazie. Nikamkazia tena kwamba kwa nini naona kama vile bado una vitu? Ebu vile vitu ili uweze kupona, ebu vile vitu viondoe. Basi kaka yangu alikuwa amepewa viatu kule mitaani na watu wakati anatembea. Kumbe alipopewa vile viatu na yale madawa yake, akavua viatu, yani dawa zile akaziweka kwenye viatu, halafu na akavaa. Basi akashitukia akaanza kuvua viatu.
Alipovua viatu tena akatoa madawa. Basi alipotoa zile dawa, nikawa nimeshuhudiwa kabisa kwamba sasa hivi sasa amemaliza, sasa hivi hana kitu. Basi nilipoona kwamba hana kitu, nikachukua yale madawa. Nilipoyachukua yale madawa, nikajaribu kumuuliza kwamba kwa sababu si kwamba niweze haya kuyafanya au kuyachoma moto au kwenda kuyatupa, halafu uwe na roho ya kuweza kuyakumbuka haya madawa. Hapana, kama utakuwa bado unayakumbuka haya madawa, ni heri uniambie nisiyachome au nisiyatupe, ili kwanza ubaki nayo, kwa sababu mimi ninataka ukubali kutoka moyoni mwako kwamba kweli unataka kubadilisha maisha, unataka kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi kaka yangu akasema kwamba kwa kweli mimi mdogo wangu nimeamua na ndio maana nimeyatoa haya madawa. Kwa hiyo nimeamua wewe yafanye unavyoyafanya, na sasa hivi maisha yangu yanabadilikia hapa hapa. Akasema kwamba umesema vyema kaka yangu, na kupitia imani yako hii mimi sitayachoma, ila nitaenda kuyatupa tu chooni. Basi nikayachukua yale madawa nikaenda kuyadumbukiza chooni. Nilipoyadumbukiza chooni nikarudi, nikaja kumfanyia maombi, fanya maombi pale, nikafanya maombi pale, kawa nimemaliza. Basi tukawa tumeondoka mahali pale, tukaelekea stendi. Tumeelekea stendi, njiani naongea na simu mwenzangu tena akafika sehemu akavua nguo akawa uchi, nikawa napigiwa kelele na watu. Baadaye tukaanza kumkimbiza, tukamkamata, tukamshika, nikaagiza boda boda, tukaenda moja kwa moja mpaka stendi. Wakati tena pale stendi na lipa boda boda, kaka yangu tena akaenda kwenye dampo la uchafu. Alipoenda pale, nimemaliza kulipa, nikaenda kumchukua, nikaingia naye kwenye gari. Nimeingia naye kwenye gari, ikabidi sasa nimbananishe kwenye viti, yani ni awe wa kushikilia. Nimemshikilia mle na alikuwa amekaa mzee mmoja hivi, alikuwa na ndevu ndefu sana. Alikuwa ni shehe. Basi yule shehe alianza kumsumbua wakati tunaelekea Tabora sasa. Akawa anamsumbua sana, mara anamshikashika zile ndevu, mara anamshitua, mara anamwambia maneno ambayo hayafai, mara tena lile basi ni la kwake, mara yeye ni Magufuli, mara yeye hakuna mtu wa kuja kumsachi tiketi. Yani ni maneno mengi ambayo hayafai, na basi lote alikuwa amelinyamazisha, na mpaka tuliweza kufika Tabora mjini akiwa maneno yake ni ya ovyo. Basi tumefika pale Tabora mjini, nikachukua haisi tukaelekea Kigwa. Basi tulipofika Kigwa tukaanza huduma. Tulipofika tu tukaanza huduma, tukaanza maombezi. Basi tumefanya maombezi. Kesho yake tukaona kwamba kabla hatujaendelea na maombezi zaidi, tumpeleke pale Kitete aende akapimwe. Basi tulimpeleka pale Kitete akaenda kupimwa, hakuonekana kwamba ana ugonjwa wote. Basi nikawa nimemrudisha. Tukaja tukaendelea kupambana na maombi. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Wakati mwingine anataka kuondoka hata usiku, basi wakati mwingine anaanza kutamani wanawake, wakati mwingine. Ulipofika mwezi wa 12, basi hali yake kwa kweli ikawa imerudi sasa, akaanza kujitambua na yale maneno yakawa yameisha, na hasa kabisa tukawa tumemkalilisha kumuelezea kwamba maisha mapya kwa Mkristo, maisha mapya kwa Mkristo. Basi lile neno alilikamata na tulimpa kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa maisha mapya kwa Mkristo. Basi lile alikuwa anajisomea sana, na wakati mwingine akawa na nguvu sana. Hata maombi unaweza ukasikia tu ndani anaomba sana. Basi mabadiliko yakawa yameenda namna hiyo, akawa anaenda anabadilika.
Na hatimaye mpaka sasa akawa amepona, na mpaka sasa ni mzima, na mpaka sasa ndio anataka arudi sasa Shinyanga ili aende akaendelee na kazi yake aliyokuwa anaifanya pale Shinyanga.
Kupitia ushuhuda huu pengine una kipi cha kumwambia msikilizaji?
Kitu cha kuweza kumwambia msikilizaji ni hiki. Ukimtegemea Kristo, maisha yake huyu msikilizaji wangu akamwachia Kristo, akawa ni wa Kristo, kwa kweli shida zozote zile zinazowasumbua wasikilizaji, iwe ndoa, yawe magonjwa, vitu vyote, kama utamwachia Kristo na ukajiachia sawasawa, Mungu anatenda kazi na Mungu anafanya, na ukimwachia sawasawa, Mungu hawezi akakuacha. Kwa hiyo mimi kitu cha kuwashauri wasikilizaji ni kwamba tuweze kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu maisha yetu sisi hapa duniani ni machache sana, maana sisi ni wasafiri ambao tuna safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo naomba kwamba wasikilizaji waweze kumpokea Kristo ili aweze kushughulika na matatizo walionayo.
Naam, msikilizaji, bahati nzuri pia leo tuko naye mchungaji ambaye aliweza kushiriki katika kuweza kumuongoza na kufanyia maombi hadi sasa ameweza kupata nafasi ya kuweza kutoa ushuhuda. Alikuwa na matatizo ya akili lakini sasa ni mzima kabisa. Tunaye mchungaji kutoka Kigwa hapa ambaye atajitambulisha na atatueleza kidogo kuhusiana na ndugu yetu Emmanuel hapa. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hebu jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Silibeti, ni mchungaji wa kanisa la Baptisti Kigwa Matanda, linaitwa Ushindi Baptisti. Kuna kijana anaitwa Emmanuel, alikuwa anakaa Shinyanga, alikuwa na kazi kwenye Voda. Huyo kijana alipata shida ya kuchanganyikiwa. Alianza akawa na ganda kama hawezi kutembea wala hawezi kusema, anasimama pale pale kama amezimia. Basi baadaye, kwa sababu anasikia kwamba huduma inafanyika hapa, basi huyu kijana nilimpokea akiwa hana ufahamu wala haelewi kabisa kama amekuja huku, na walimfikisha tukiwa wamemfunga kamba. Alipofika hapa Kigwa, alifikia tukamuingiza kanisani, tukaanza maombi. Tuliomba siku ya kwanza kama haelewi kabisa. Siku ya pili, siku ya Jumapili tukafanya ibada kama ana ufahamu, lakini alitoka akakimbia, ilikuwepo harusi, akaenda akamkamata mwanamke wakakimbia, lakini baadaye wakataa kumpiga, wakamfahamu. Ilibidi wambebe kwenye pikipiki wakampeleka sokoni, wakamfuata wakamrudisha. Tukaendelea na maombi, lakini ndani ya wiki mbili alifunguliwa kabisa. Kaendelea na maombi na kuendelea ndani ya kanisa. Akaendelea kufunguka na akawa na ufahamu kama kawaida. Mpaka kufikia kwa wakati huu tulionao, ana akili timamu na mpaka sasa anarudi kazini Shinyanga, akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo miujiza ya Mungu ilionekana kwa huyo kijana ambaye alipoteza ufahamu wake mwaka jana, lakini kufikia kwa wakati huu yani ameshakuwa mzima. Tumejaribu kufikiri kwamba aendelee kusali kuimarika, tumekaa nawe chini ya miezi hata 7 hivi, lakini sasa hivi yuko vizuri. Hata kanisani tumemruhusu ili akashikamane na makanisa ya huko Shinyanga akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo msikilizaji, napenda nikualike tu kwamba tuko hapa Baptisti Ushindi hapa Kigwa Matanda. Tungewaomba kwamba matatizo yote yaliyoshindikana ambao mnaweza kuona hili ni tatizo, msihofu, wagonjwa waleteni, na Bwana yupo anayewafungua. Tunaamini kwamba alivyofunguliwa yule kijana na hata mwingine Atafunguliwa. Na jana alikuja mwingine naye alikuwa anapoteza ufahamu, naye amefunguliwa. Lakini siku moja atatoa ushuhuda wake vizuri na mtamsikia. Lakini ningependa tu kualika kwamba karibuni Baptisti Ushindi hapa Kigwa Matanda, ambaye tunakuwa na maombi siku ya Jumatano, ambayo ni siku ya Ijumaa tuna mafundisho, na siku ya Jumapili asubuhi tuna mafundisho ya kuhamisha kabisa mawazo ya zamani na kuingiza mawazo mapya ambayo yanaweza kumjengea mtu uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, ili kuwa na afya nzuri na pia kuwa na ufahamu ambao unaoweza kumfanikisha kuungana pamoja na Mungu. Naomba Mungu awabariki, Mungu awape neema ya kuleta hoja zenu na shida zenu katika kanisa la Baptisti Ushindi siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Tuna maombi siku muda wote wa Jumatano kuanzia asubuhi. Naomba Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu kuleta malazi na matatizo mlionayo, na hata ushauri hata wa ndoa. Njoni mtashauriwa na ndoa zenu zitakaa vizuri. Mungu awabariki sana.
Ibada ya Jumapili yenyewe huwa ni saa ngapi?
Ibada ya Jumapili tunaanza asubuhi saa 3 mafundisho mpaka saa 4 tunaanza ibada ya kawaida. Saa 5 ile tunasifu na kufikia saa 5 tunakuwa na mahubiri kufikia mpaka saa 6 tunamaliza ibada yetu, tunatawanyika. Karibuni sana. Kanisa ukifika pale senta ya Kigwa Matanda, kanisa liko kazi kazini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo tu nitawapa namba ya Airtel ambayo unaweza ikawa mawasiliano mazuri, au unahitaji hata maoni au kushauriwa bila kufika, ni 0627357210. Nitarudia 0627357210. Hii ni Halotel. Lakini Airtel 0784271226. Nitarudia 0784271226. Mungu awabariki sana. Mawasiliano yetu ni hayo. Mimi ni Joseph Silibeti. Ukipiga namba hii tutawasiliana vizuri na pia nitakuelekeza vizuri, na Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Naam, hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati kabisa ya kipindi chetu cha ushuhuda katika siku ya leo. Kumbuka na wewe unayo nafasi ya kuweza kushiriki kwenye kipindi hiki cha ushuhuda. Kama unao ushuhuda, njoo, njoo kama una ushuhuda tukupatie nafasi uweze kutoa ushuhuda wako. Lakini kama uko mbali na unatamani siku moja uweze kufika hapa upate utaratibu inakuwaje, unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya simu ya mkononi ambayo ni 0766 29 43 35. 0766 29 43 35. Hiyo ndo namba yangu. Langu jina ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu Bebe Binticha. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu tuanze kipindi hadi hapa ambapo nimefika tamati.